Nilifuatwa na mtu, nilihisi ni ndoto, akaniambia ukitaka mali zako zirudi inabidi uanze upya tena, ufuate utaratibu, ufuate mume wako ili mali zako zirudi uendelee kumiliki. Nilishtuka.
I hope umepata picha ya kile ambacho nilikuwa natamani ukifahamu na umeelewa ni kitu gani ambacho tunaenda kukizungumzia. Ni mkasa ambao pengine umekufundisha na umekuelimisha yale ambayo pengine unapaswa kuelimika ama kujifunza. Ni mrembo ambaye pengine amepitia yote ambayo amesimulia. Kuna mazito ambayo pengine mbele anaenda kutuambia, hayo ndio tega sikio lako kwa makini uweze kuona ni kitu gani ambacho pengine anaenda kukuzungumzia. Mume wako alikuwa ni mchawi, unahisi muda ambao umekuja kugundua ama kupata hizi taarifa ulikuwa ni muda sahihi ama sio muda sahihi?
Sio muda sahihi. Muda sahihi itakuwa ni yeye mwenyewe ndio aniambie mimi. Yeah, sio muda sahihi kabisa.
Unahisi ungefahamu wakati upo kwenye ndoa, ungefanya maamuzi gani?
Ningeondoka. Ningeondoka. Ndio.
Ungeondoka kwa maana ipi? Yaani ungehofia nini? Kwa sababu uchawi unamhusu yeye, wewe ungehofia nini kwamba, yani ungehofia kwamba nini? Yani kwamba ungezurika na nini?
Bro, unajua mtu amefikia stage mpaka kumuua mama. Mimi muolewaji nina thamani gani kwake? Mama aliyomleta duniani miezi 9 tumboni, amemlea kwa shida na raha. Anakula yeye mama hali, anachana nguo ili kwa sababu ya mtoto wake. Mimi nani asionitoa duniani? Nani? Angeweza kunitoa na ningejua ukweli ningeondoka kabisa. Tena sio karibu yake, mbali kabisa na mji ambao amenioa. Yeah.
Kila mwenye mabaya na mazuri, kitu gani kizuri ambacho unakumbuka kutoka kwa mume wako? Ukiachana na hizo zawadi ambazo alikupa na nini, yani yale mambo tu mazuri ambayo unayakumbuka.
Bro, mwanamke anataka kutekezwa eh? Basi kwake nilikuwa napata hivyo vitu. Mapenzi. Mapenzi. Sisi tumezoea kudekezwa, si Watanga bwana. Tumezoea kudekezwa, mapenzi. Alikuwa ananifanya kama mtoto. Hicho tu ndo kinanitesa na ninamkumbuka. Kwa hiko tu kwamba nilikuwa na mwanaume kwenye love, kwa na enjoy. Yeah.
Mdigo ya? Au Watanga kabla gani?
Mdigo. Yeah.
Mtazamaji, ni Mdigo huyu bwana. Umesema unatamani upate mtoto, ufanye biashara na upate mtoto. Unatamani sasa hivi uzae na mwanaume wa aina gani?
Bro, yoyote yule anatokea mbele yangu. Yoyote yule. Yeah.
Hauangalii vigezo vyovyote, yani labda awe vyovyote, yani labda au mweusi au mweupe awe vipi, uangalii hivyo.
Mimi nina allergy na kitu cheusi hivi afu kina ndevu, ila kwa sasa hivi yoyote awe mweupe au mweusi, kwa sababu nahitaji mtoto. Yeah.
Familia ya mwanaume sasa hivi ambapo hauna, yani haujaolewa, hujafanya chochote, yani hujafanya maamuzi yoyote ya kuonekana unafanya maisha yako, ipo karibu na wewe kiasi gani?
Sasa hivi nashukuru ni mawifi tu wawili na shemeji mmoja. Nashukuru tunakaa tunapiga story meza moja. Yeah. Wako poa kabisa. Kwa sababu hata kitendo cha kakao pia kwao hawajakifurahia. Kwa hiyo sasa hivi ni marafiki, unajua ushemeji haufi na uwifi haufi hivyo. Yeah.
Kitu gani ambacho kilibaki kati ya zile mali ambazo mlikuwa mnamiliki? Yani hata kiwe ni kidogo, labda uwanja au nini, yani kitu gani ambacho kilibaki?
Hamna kwa kweli. Hamna, vyote vilitaifishwa. Kisichokuwa cha halali kilirudi kwao, vya halali vilitaifishwa vyote. Hamna. Yeah.
Unahisi haya matokeo yaliyotokea ni lazima ilibidi yatokee au uzembe wa mume wako ndio umepelekea wewe uishi maisha haya ambayo unayaishi sasa hivi?
Nahisi ni uzembe wake, nahisi ni masharti aliyashindwa yeye. Yeah, ni uzembe wa kwake.
Ukisikia neno Freemason, kitu gani ambacho kina kliki kwenye kichwa chako?
Freemason ni kitu cha uchawi na ambacho hata kwa Mwenyezi Mungu hakikubaliwi. Sema sisi binadamu ndo tuna force utajiri. Ndio maana nasema siku zote maji hufuata mkondo. Haiwezi panda mlima hata siku moja. Bro, pesa inaenda kwenye pesa. Hivyo kwa sisi ambao tuna pesa ndo tuna force sasa kwenda Freemason, kwenda kwa waganga, kutafuta utajiri, kuua watoto, kuua wazazi, sijui utembee peku, mtu anamiliki maisha mazuri lakini analala chini. Kwa hiyo ndio hivyo, pesa Ndio inatutoa roho duniani bro. Yeah.
Maisha ya kitajiri umeishi kwa miaka 10 ambayo pengine ulikuwa una enjoy sana, na sasa hivi upo kwenye maisha ya hali ya chini ambayo pengine ni ya kula tu na kulala. Unaona utofauti wake ni nini kwa wewe ambaye ume experience pande zote mbili?
Kumiliki pesa bro, nimekwambia afu kutoka mkononi sio kazi ndogo. Bora umiliki pesa, huo unajua uhalisia wake. Maisha ya kimaskini, maisha ya kitajiri nimeishi kwa sababu nimerudi maisha yale ambayo wazazi wangu. Fresh tu bro, naishi. Japo kuna wakati najua da ningekuwa na mtu fulani sasa ningekuwa tuko mbali. Lakini nikifumba zile pesa zake zilikuwa sio za halali. Sasa hivi niko normal, niko happy, niko poa. Kwa sababu nimeishi maisha yote, kwangu ni poa tu.
Ukimpata mwanaume sasa hivi ambaye ana pesa nyingi sana, akakuapproach ukawa naye kwenye mahusiano, kitu gani ambacho yani utaongeza umakini kwenye nini ili uweze usirudie makosa ambayo pengine yametokea?
Bro, kwanza sasa hivi mwanaume mwenye hela mimi nabaruza. Ndoa sitaki tena. Sasa hivi nabaruza nifanye kitu kwa faida yangu.
Maana yake labda umchune tu.
Yes. Yaani kwa faida yangu. Kwamba eti ndoa tena? Hapana. Yeah.
Maana yake mtu mwenye pesa wewe huwezi kuwa naye kwenye mahusiano kabisa.
Inategemea hizo pesa mpaka nimwamini ni uongo. Kama nilisha mume wangu miaka 10 na hajaniambia ukweli wa pesa yake alipozipata alinidanganya, sasa hivi nitamwamini tena mtu? Hapana. Sasa hivi ni nini nifanye, natakiwa nifanye ili maisha yangu at least yawe kidogo yana afadhali.
Umesema kwamba kuna wakati au Freemason walikufuata wewe kwamba kama unataka zile mali ziendelee kurudi inabidi kama vile kuna namna ufuate taratibu zingine ambazo yani kama masharti ambayo utayatumikia wewe ili mali zile ziendelee kuwepo. Walikufuataje na walikuta katika mazingira gani, na hiyo siku ilikuwa ni siku gani kwako?
Mimi nilikuwa nimelala kabla mali za baby hazijapukutika sana. Nilifuatwa na mtu, nilihisi ni ndoto, akaniambia ukitaka mali zako zirudi inabidi uanze upya tena, ufuate utaratibu alifuata mume wako ili mali zako zirudi uendelee kumiliki. Nilishtuka. Asubuhi nikamtafuta yule mzee ambaye alikuwa na sina mume wangu. Alinishauri, hapana mwanangu, usiingie. Walinisumbua sio kidogo, lakini nilikataa kutokana na ushauri alinipa yule mzee. Nilikataa. Japo yule mzee ana mali, hajapukutika. Ana mali zake, lakini tu aliniambia mwanangu, hapana, sikushauri. Na kweli nilimsikiliza mzee, sikufuatilia chochote kile. Niliamua tu kuachana naye. Japo alinisumbua kwa muda, ila sikuweza kufuatilia na sikuwa na tamaa tena kwamba mume wangu ameacha mali na mimi nirudi. Hapana.
Walikwambia kama wao ni Freemason au walikujaje yani?
Ni Freemason waliniambia, mimi walinifuata wakaniambia kwenye Ndozi Live. Kikubwa yule mzee anajua siri zao, basi wakaniambia tu, mzee akanipa siri zao, password zao, nikakataa. Ushauri alionipa mzee, usiingie mwanangu. Kweli nilimsikiliza. Yeah.
Unatamani kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Biashara nyingi zinaendeshwa kwa uchawi. Inawezekana sio kwa kuroga upate pesa, kwa kuroga labda kulinda mali, kuzindika biashara, kujizindika wewe mwenyewe sometimes, kulinda pesa zako ambazo unazitengeneza. Ikitokea mazingira yanalazimisha ufanye hivyo, utafanya maamuzi gani? Utaenda kwa wachawi wakatengeneza hayo mazingira au utaacha biashara?
Bro, hakuna mwenye mali yote ambaye hana zindiko. Huo ni uongo. Yaani mwenye mali yoyote tafuta kelele lazima iwe na zindiko. Tanga tunaita makopela. Mtanda kuna makopela milioni 3 6 akija na baruza kitaani.
Kopela ni nini?
Kopela ni kitu fulani ambacho unaenda kwa mganga na kuundia, kwa anaweza akazunguka kwenye kijiji kwa kila duka au kila hoteli akatoa 5,000, 1,000, 10,000. Umeona? Akatoboa. Yeah.
Maana ukiingia kwenye biashara lazima utengeneze hayo mazingira ya kuzindika biashara yako.
Ila kopela hapana, ila kumiliki biashara kuweka kinga ipo. Na uchawi upo bro, asikwambie mtu. Yeah.
Kidogo hapo nataka tuchambe umbea. Tanga bana nyie ni wachawi sana. Tanga kule bana nyie ni wachawi. Na nadhani uchawi kweli unafanya kazi, na kwa sababu matokeo tunayaona yale ambayo tunayaona. Unataka kuniambie wewe hukuwa ulipotoka nyumbani hukuwa umetengenezwa mpaka unashindwa kumjua mume wako kama ni mbaya kiasi hicho?
Hapana.
Sisi Tanga unavyokuja ndio tunavyokupokea. Umekuja kishari tunakupokea, umekuja kiheri tumekupokea. Ushanielewa? Mimi nilikuwa tu siku kwetu kwamba ti nimeenda kwa mganga nijua alisema mume wangu. Hapana. Freemason na uganga ni vitu viwili tofauti, tofautisha kwanza. Yaani ni vitu viwili tofauti. Kwanza uchawi wao ni mkubwa Freemason. Tofauti na sisi kwetu Tanga, uganga usijini utumwa kuku mwekundu lete, nazi saba, mayai visa, kavunja njia panda. Hapana, Freemason hafanyi hivyo. Uchawi wa Freemason na huo Uswahili ni tofauti bro. Yeah.
Umetuambia kwamba kama uko Tanga mganga na kutengeneza kitu kinaitwa kopela kama ulivyosema. By the way, unaweza ukawa umepewa jini ukawa haufahamu. Lakini pia hata mume wako inawezekana alipewa kitu ambacho mara ya kwanza hakujua ni hicho ambacho kilitokea baadaye, mwisho wa siku imekuja kuzuru baadaye. Umesema ukianzisha biashara lazima ufanye hivi ili mwisho wa siku zindike biashara yako. Au hisi kama utakuwa umepata tatizo ambalo baadaye litakuja kukua na pengine litakuja kukusumbua kama ambavyo ametokea kwa mume wako.
Hapana, zindiko halikuzuru. Zindiko la mwili, la nyumba, ya biashara haijawahi kumzuru mtu. Sema tu lina expire, unatakiwa uende kwa muda ukarenew weki. Hivi, lakini sio kwamba eti likisha muda wake linakuzuru. Hapana, au sijui likiendelea sijui kufanya hivi, hapana. Zindiko la mwili, la nyumba, la biashara halizurugi mtu. Sema tu lina expire. Yeah.
Sawa. Tanga tuna dawa yetu moja, nadhani wewe utakuwa unaifahamu, ile ambayo unafukia mbele ya mlango kwa ajili ya kulinda familia, zindiko la familia. Lakini mara nyingi lile zindiko huwa baadaye linageuka, linaanza kuleta magonjwa ndani ya nyumba, linaenda kuleta mifarakano ndani ya nyumba. Kwa picha hiyo ndogo, hauoni kama kila zindiko linaweza likawa ni changamoto vile vile?
Ndio maana unaambiwa baada ya muda likiisha ya expire yake unatakiwa urenew. Sawa? Ndio maana Tanga wengi sana, mimi ni Muislamu bro. Nimesoma Qur'an. Tunakaga Yasini mlangoni, ukiingia kwa Mtanga yote utazama, ukifika mlangoni unaona kikaratasi kinaning'inia. Ile ni Yasini imeandikwa pale kwa ajili ya wewe na familia yako tu.
Kisomo.
Yeah. Yeah. Imeandikwa na wino mwekundu. Yeah. Unakuta lingine ni kinga tu yako wewe na familia yako, mbaya akija limrudie mwenyewe. Yeah.
Sababu point yangu ilikuwa ni inawezekana wewe ndio umeenda kuzindika hicho kitu ambacho unazindika. Mwisho wa siku unapata dharura, unashindwa kufanikiwa au kurenew kwa wakati. Hauoni kama madhara yatatokea kama haya ambayo pengine yametokea?
Kama la mume wangu hapana, madhara yanakuwa tu ni madogo ambayo unaweza kuyasave wewe mwenyewe tu. Sio kuua, sio kudhurika wala nini, hapana. Na inategemea kwa mganga unaenda unataka zindiko la aina gani. Yeah, kuna mazingo tofauti tofauti tofauti. Yeah.
Kwa tafsiri nataka kunimaanishia kwamba alichokifanya mume wako kipindi anatafuta mali alikuwa anafahamu kwamba atafanya hichi, atafanya kafara hii, atafanya hiki, atafanya hiki.
Yeah, Freemason wanakutaarifu. Ukienda wanakwambia kwamba bwana unataka kufanya hichi, fanya hichi, umeridhika? Ndio, umeridhika? Ndio. Basi sawa. Unaingia kwenye mfumo wao unafanyiwa hicho kitu au unafanya wewe mwenyewe. Yeah.
Basi tunashukuru sana, umetupa somo ya vitu vingi sana. Nadhani utakuja kutupa somo la zaidi ya vitu vya Tanga, watu wafahamu Tanga kuna nini bwana.
Wanasemaga Tanga leo, waja leo wanoke leo. Tanga si unajua kila kitu kimeumbwa kule. Mapenzi, mahaba, kila kitu, ukarimu tunao. Yaani Tanga ukija hata kama huna pa kulala utalala, utakula. Na ukitaka mke pia unapewa. Tanga raha.
Na kuna kitu nataka tuchambe umbea tena hapo hapo kwenye Tanga. Unajua Tanga kuna vitu vingi sana. Tanga ukienda kwa mganga, let's say labda mimi nataka nimrudishe mpenzi wangu, ananipa ubani nichome kwa muda wa siku 7. Tupe kidogo experience hapo. Hizo siku 7 huwa vinafanyika vitu gani kwenye kuchoma ubani?
Namna bwana, mapenzi yanarudi tu, unachoma ubani wako, korobo yako inawaka siku 7. Ubani unachoma unanuia. Kama ni fulani unanuia. Kama ni fulani unanuia. Ila korobo yako kisizime. Kikizima tu basi inabidi uanze upya. Unanuia ubani wako siku 7 ile. Ukichoma unanuia jina. Basi kama na ukimkuta mwili wake mzito ndio hapo mnaminyana sasa. Kama mwili wake mwepesi basi anarudi. Lakini siku zote mapenzi ya dawa ya nogi bro, inafika siku yanachacha.
Lakini sina renew pia na
Sawa unalinda, lakini kuna siku unachoka sasa. Unachoka kila siku kuku kwa mganga, mwenyewe unakata miezi 7 hujakula kuku. Mganga ushampelekea ndani ya mwezi kuku karibuni 10. Tunaona? Alafu sasa hivi uganga sio sana, wengi matapeli. Vizazi tulizoachiwa sisi tunatapeli.
okay, sawa.
Hivi baada ya kupata hizo scenario zote za mume wako na vitu vyote machafu na vitu vyote ambavyo amekufanyia, umeenda kwa mganga kujiangalia kama vipi vitu vingine labda ambavyo vipo kweli?
Vipo bwana, kwa sababu mimi sijahusiana nacho chochote, hajanishirikisha chochote, hajaniunganisha chochote kwake yeye kuhusu utajiri wake. Kwa hiyo vipo. Yeah.
Wala sisi tunashukuru sana. Tutakuja kupata masomo mengine zaidi kwa sababu una experience, umeishi na mtu mchawi lakini pia umeishi Tanga. Tunashukuru sana.
Sawa, asanteni, karibuni.
Uwe na wakati mwema sana.
Na nyie pia.
Okay. Mtazamaji, umepata picha kile ambacho nilikuwa nataka kufahamu na kupenda, na nikutakia wakati mwema. Chao na bye bye.